Poor referees. Lazima tuwe clear kabisa. Mwingiliano wa bodi ya ligi, TFF, serikali, wakati mwingine tunamsikia mpaka level ya mawaziri. Hii changamoto hii inasababishwa nini? Ushabiki inasababishwa nini? Ligi ya Tanzania ni malalamiko tu, yaani Simba na Yanga zikicheza ni malalamiko tu, referees, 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 referees. Hatua hazichukuliwi. Hakuna mwanamume anaweza akasimama akifika level ya uongozi akasema naenda kudili na uamuzi mbovu unaofanywa na hawa viongozi wanaopewa dhamana. Lakini juzi tumeona baadhi wanalalamikia referees wa mechi ya fainali Simba na Berkane. Lakini ukiangalia ligi ya Tanzania, complaints nyingi ni kwa waamuzi. Wengine wanamung'unya mung'unya hivi, wanaficha ficha kwa sababu ya wana interest.
Zao binafsi.
Lakini mimi nazungumza, si mpenzi tena wa kuangalia ligi ya Tanzania. Sitaki kujiudhi, yani sipendi kujikarahisha.
Yeah.
Nataka mchezo fair, mshindi apatikane kwa njia halali. Tatizo ni nini?
Nadhani tukikaa kwenye ishu ya kuofficiate michezo ni malalamiko ya ulimwengu mzima. Hakuna sehemu ambayo kuna ligi ambayo marefa hawalalamikiwi. Ubaya wa ligi yetu, marefa wetu sio kwamba wanalalamikiwa. Marefa wetu ndio wanaoamua matokeo ya michezo. Yaani kila mchezo utakaochezwa, ukichezwa wa Yanga, basi kama sio timu pinzani hiyo against, ataambatanishwa mpaka mwekezaji. Basi kama sio mwekezaji au mchezaji kwamba anaonekana amekula mlungula, basi itaonekana referee. Na tukienda mbali zaidi, kumekuwa na trend yenye muendelezo. Juzi nilikuwa namsikiliza chuma cha Mjerumani, akanifanya nimesisimka hivi kwa bahati mbaya. Nilikuwa natazama marejeo ya Andre Onana, goalkeeper wa Manchester. Mechi 12 msimu huu amesababisha Manchester ikose matokeo. Mchezaji huyu mmoja. Lakini chuma cha Mjerumani ametaja mechi 7 za Simba ambazo Simba amepatishwa matokeo kutokana na marefari. Sasa haiwezi ikawa ligi bora na kuingia kwenye chati au orodha ya ligi za Afrika bora ukaiacha Afrika Kusini ikae juu Tanzania. Kwangu mimi, just in case, haistahili, kwa sababu hakuna huo ubora. Kuna mipango bora. Yaani katika mipango kuifanya timu fulani ipate matokeo, kweli tuna ubora. Ukizungumzia kuzungumziwa, tunazungumziwa. Tunazungumziwa kwenye engo ipi? Ligi yetu inazungumziwa kote saa hii ulimwenguni kwa malalamiko, skendo, upuuzi, ujinga, kuanzia kwenye shirikisho, bodi ya ligi ambayo haina meno, haina fizi. Yaani hata baadaye tuseme baba tukatafute mtaalamu apandikize meno ya bandia, hamna pa kuyaweka. Yaani bodi ya ligi, kile chombo ambacho ni wanachama wake ni hizi klabu ambazo zipo kwenye ligi yetu 16, si ndio Mkalaboko? Hakuna uwezo wa bodi ya ligi kuamua jambo, kwa sababu kwanza kuna tabia ambayo tunaitumia hii nchi vibaya. Tanzania tumeumbwa kwenye mfumo wa busara, hekima, kwa sababu tuna utashi. Yaani wewe Haji, utashi wako bro, unaamua tu mimi bwana Justin na Mkalaboko, unaamua wawe wanangu. Ni utashi wa mtu. Sasa sio utaratibu. Kupata urafiki au kuwafanya wawe wanao, lazima kuwe na utaratibu. Utaratibu ni matukio machache ambayo yana faida kwa upande fulani, ndio utakuta bodi ya ligi inasema huu utaratibu lazima tuufuate. Lakini 90% wanaamrisha ubusara na hekima ifanywe kuwa utaratibu. Sasa kwangu mimi sio mtu ambaye naamini kuto kufuata katiba au kanuni au sheria au jambo limepangwa lifanyike hivi tulifuate hivi. Marefa hawafuatishi sheria 17 ili mtu apate matokeo uwanjani. Marefa hawafuatishi. Bodi ya ligi haifuati kanuni ambazo wamejipangia wao wenyewe jinsi ya kuendesha ligi. TFF ndio baba. Baba anarudi anaona kaka mtu Na wadogo zake hawaelewani, anasema hata hao wadogo zao wenyewe nao wenda azimu tu. Kwa hiyo kaka yao na wao wenda azimu, kwa tuendelee kuwa wenda azimu. Baba hawezi samani kakaje. Jalala ndio linalohifadhi uchafu. Ukishaona kuku, mbwa, sijui mnyama gani wanakula jalalani, alafu ukasema mimi napenda kuona haya matakataka yanaendelea kutumiwa jalalani, unafuga uchafu. TFF ushasema kama bodi ya ligi tuipangue, maana yake hawa viongozi nao wa hizi klabu nao wana machafu yao, maana yake wewe unakumbatia uchafu. Ndio maana umetamka kauli yako wakati una link hii story kwamba lini atatokea kiongozi aseme mimi naenda kupangua haya mambo ya hisia, kwa sababu kaaji, kila mtu ana hisia, lakini kuna muda lazima tuzungumzie uhalisia. Sasa nchi hii mchambuzi au mwanahabari za michezo atakapozungumza uhalisia, lile jambo la uhalisia likamfurahisha upande fulani, wewe unaonekana tayari wewe ni mshabiki kama wao. Sio kweli, kwa sababu imepandikizwa na shirikisho na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ingekuwa na meno makali katika kuyatatua matatizo haya, kusingekuwa na tatizo.
Changamoto hii tunaifanyaje? Ishaitafuna nchi. Mpira wa Tanzania umetafunwa na maamuzi mabovu, ratiba za kubadilishwa, referees kama tunavyosema. Yaani hii imezidi changamoto. Maana changamoto ni challenge.
Challenge ambazo tuko nazo.
Sisi hili sasa ni tatizo, sio changamoto.
Tatizo.
Yeah.
Tatizo linaondoka. Kwanza ni urasimu wa muundo wa kuwa na kitu kinaitwa kamati ya waamuzi. Hakuna duniani kuna kitu kinaitwa kamati ya waamuzi. Ukishakuwa na FRAT, chama cha waamuzi kinasimama kwa ajili ya kusimamia mchakato wa waamuzi, namna wanavyopatikana, viwango vyao, mafunzo yao, makosa yao, ndio kazi yao. Na wale inasimama kama taasisi inayojiendesha kama ilivyo bodi ya ligi.
Yeah, sure.
Sisi hicho kitu hatuna. Tuna FRAT, chama cha waamuzi, tuna kamati ya waamuzi, yuko mwalimu wangu wa Mduni. Ndio yuko pale. Sasa yeye huyu kamati wa waamuzi anaenda kuomba waamuzi kule FRAT, ndio anakuja kukaa naye hapa.
Sure.
Kwa anawaangalia anaoamini yeye. Tukumbuke ligi yetu inarushwa. Iko wazi.
Mlungula.
Shida inaanzia hapa. Lakini pili, mafunzo yasiyoendana na viwango kwa waamuzi. Wote tunalalamika hapa. Sisi tulikuwa na waamuzi wanaofanana na Uingereza miaka ya 90.
Yeah.
Wazee wetu watakwambia. Miaka ya 90 rangi ya waamuzi wa Tanzania, tulikuwa na idadi ya waamuzi na beji za FIFA wengi kuliko Waingereza.
Ranki ile. True.
Miaka 90, watu kama wamesahau.
Hafidh Ali, Juma Ali David, Joseph Mapunda,
Ah.
Walikuwa wanapishana airport
Musa Liaunga, hao nakutajia magwiji, Gwaza Mapunda, Nasoro Hamduni, hao Abdul Rasul Ismail,
na
Na walikuwa wana thamani kweli kweli.
wanatamani kweli kweli.
FIFA referees hao wote,
Yeah.
Wengi.
Yeah.
sitaji mtu ambaye sio FIFA referee.
Sio FIFA referee. Lakini tunarudi sasa hivi. Hawa waamuzi kwa nini? Kwanza ni kuhodhi madaraka ya FRAT yanayofanywa na TFF kupitia kamati ya waamuzi. Kwa hiyo hata kupanga matabaka ya waamuzi ni ngumu, kwa sababu TFF na bodi ya ligi ndio wana hizi ligi zote, alafu waamuzi wako kwenye kwapa lao. Sasa hawa wakifanya makosa
Hafidh Ali marehemu keshawe kuchezesha mashindano ya dunia under 20.
Yeah, sure.
Yani under 20 ya dunia.
ya dunia, mwamuzi Mtanzania
Tena wakati huo nchi World Cup ya dunia inachezwa timu 8, sio timu 12 tu. Sio timu cream.
Cream. Cream.
cream moja
Afrika ndio timu moja au mbili.
Yeah. Lakini ameenda.
Anakwenda Hafidh Ali anachezesha mechi mpaka
Yeah.
Mtanzania.
semi final Tanzania.
Nini tunajifunza? Hilo ni eneo lingine. Lakini iko shida nyingine ambayo tuko nayo kwa waamuzi wetu, namna gani wanafanyiwa censorship ya ufanisi, kwa sababu tunazungumza mwamuzi anafanya makosa miezi mitatu iliyopita, akafungiwa kwa makosa hayo, akirudia anarudia yale yale.
Yeah. Yani.
Kwa hiyo waamuzi wetu kama jini unamtuma kaue mtu.
Hivi analysis huwa inafanyika dhidi yao?
Tunayo shida kwa sababu ya urasimu. Hivi ninavyokuambia kwa taarifa, hata FRAT wanalalamika.
Okay.
Waamuzi hawa wanaochezesha mechi na sisi tunaoandaa vitu vile tofauti. Waamuzi sisi wanapatikana kwa rushwa ili wapangiwe mechi.
No.
Waamuzi wanapatikana kwa upendeleo, ndio matatizo ya Afrika. Sisi ndio tunacho. Lakini urasimu, kwa nini hii kamati ya waamuzi haitaki kuachwa hivyo? Lakini mafunzo yanayoendana na ushindani uliopo. Unajua waamuzi wetu sisi game yote ni intensity, utawajua shida zao. Wakati mwingine tunawalaumu hawaendani na kasi za michezo.
Yeah, true.
Ndio maana ukiondoa makosa yanayofanyika katika timu zingine ndogo, mechi zetu hizi za hizi timu kubwa intensity iko juu. Sasa mwamuzi na yeye akizidiwa na intensity anaamini tu kwa kuwa Simba ina Pacome, Yanga ina nani, basi mechi hii mimi naamini hao wanashinda mechi. Kwa sababu ya intensity wanakwenda kufanya makosa mengine tunaamini kabisa yani makosa ya viwango vya chini.
Sure.
Lakini tunalo tatizo lenyewe ambalo tuko nalo. Tatizo la mpira wetu ni Watanzania wenyewe. Sasa hivi tunabariki makosa ya waamuzi. Haji, wewe unafuatilia. Tumeshuhudia makosa ya waamuzi yamefanyika kwenye mechi zetu zote za ligi, yakiwa ya Yanga.
Ukikosoa wewe umegombana na watu wa Yanga wote.
Yeah.
Yakiwa ya Simba, ukikosoa umegombana na watu wa Simba wote. Na watu wa Simba wengine ni viongozi. Kwa kiongozi sio binadamu unakuondoka. Na maana usishangae wakati mwingine hata nukuu na tunaona viongozi wakubwa wanatushangaza.
Yani.
Ubinadamu wao hauondoki. Lakini hawa watu wanatoka wapi? Tumewatengeneza kwenye mpira wetu, makosa hayalaaniwi. Tumewatengeneza kwenye mpira wetu, makosa hatuyaoni kama yanatakiwa kurekebishwa. Sasa hivi tumetengeneza kwenye mpira wetu sio waamuzi tu, mpaka fujo viwanjani tunachukulia ushabiki. Sasa subiri yatokee maafa, ndio utasikia anatoka waziri wa mambo ya ndani na analalamika, lakini wakati hatufanyi proactive measure, vitu vinaanza huko kimya. Juzi tumeshuhudia vurugu zimetokea Zanzibar. Kabla ya hapo tulishuhudia vurugu wanafanyiwa mashabiki wa Simba wakati fulani. Sasa hivi tumeshuhudia fujo imefanyika KMC. Tulishawahi kutoa ushauri, uwanja Haji umekwenda Ulaya, umekwenda wapi? Uwanja gani duniani mtu anataka chupa ya maji uwanjani?
Yani.
Tusaidie wewe ule kwenda Ulaya. Chupa ya maji? Silaha ile.
Silaha.
Sisi tunashindwa kupeleka tunasema disposable chupa watu wakanywa maji uwanjani kwa sababu mechi ni dakika 90 wataondoka.
Disposables.
Sisi tunaruhusu watu waingie na vyupa vya maji uwanjani. Tuna wataalamu wa usalama. Tunaruhusu watu wanapigwa chupa za maji, hakuna hata mtu mmoja mwenye kufikiri chupa za maji zifanyike uwanjani. Unauliza, niko zungumza na rafiki yangu Karim Boimanda, nazungumza naye, bwana vipi hizi vurugu zinazoendelea? Tunatoa elimu kwa nani? Hakuna elimu ya mpira ukaitoa kwa timu wakati mashabiki ni sehemu ya mpira.
True.
Sasa hizi ndio shida zetu. Waamuzi wetu sisi ukiangalia shida ziko nyingi, rushwa, elimu wanazopewa hazitoshi, bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi wamehodhi mamlaka ya flat, haiko huru. Ukienda hata chama cha makocha kimehodhiwa. Ukiangalia sasa hivi namna wanavyopatikana ma-DT wa mpira wetu, kabineti ya DT kazungukwa na nani? Tuko na watu wakina Mzee Kayuni hapa, ndio waasisi wa coaching courses nyingi za mifumo ya zamani. Of course wakina Oscar wanafanya kazi kubwa, lakini hazitafsiriki kwa vitendo, kwa sababu swala hili limekuwa liko kama ni jambo la watu fulani. Kwa mpira huu wakati mwingine uangaliwe katika upana. Mimi nakuuliza, tunaiona midaharo ya kushirikisha vyama vya siasa. Wewe kuna nchi hii unafanyika mdaharo wa wadau wa mpira?
Ngumu.
Tulifanya sisi zamani wakati tulipokuwa tunafanya revolution ya kuhakikisha Tenga na kuja kuwa rais wa FAT, tukaunda
Okay.
Hiyo ni mageuzi ya
kundi la waandishi, tukakubaliana lazima Tenga awe rais, lakini tukawashirikisha wachezaji wa zamani waliocheza na kina Tenga, tukafanya mdahalo pale Msimbazi Center, tukamwita Jenerali Ulimwengu akawa kama mwenyekiti, na wadau wakatoa mawazo yao mabadiliko ya katiba.
Ndio. Sasa.
Tukazunguka nchi nzima kueleza mabadiliko ya katiba hiyo mwaka 2003 2004.
Okay.
Ndio 2003 2004.
3 2004, zile miaka 10
Tenga akaingia akafanikiwa kwa msaada mkubwa wa wadau na serikali ikatusupport, akashinda. Alichokifanya Tenga, haya yote haya yanayotokea sasa hivi brother,
Ndio. Ndio.
ndio wachora ramani
yeye ndo alichora ramani kuanzia muundo wa shirikisho lenyewe na jina lake ilikuwa inaitwa FAT.
Yeah.
wakati ule
Structure yote hii, hizi kamati sijui za waamuzi, kamati za maadili. Zamani pale FAT, ndugu yangu, sisi bado waandishi, ofisi ni mbili, ya secretary na ya katibu mkuu, kichumba tu kama hapa mpaka hapa. Katibu mkuu Katio Rage, baadaye Wambura, na sekretari wake dada yangu mmoja alikuwa anaitwa Aziza, ndo pale ndo amekaa hapo. Basi upande wa kule kuna store. Basi Tenga akaja akaifanya ile kuwa institution.
Tumemaliza. Taasisi.
tunaiona leo, ambayo pia inatakiwa
Leo asijisifu mtu aliyeifanya vile, sio Malinzi, sio Karia, ni Lady Gachila Tenga. 4 years katengeneza institution bab kubwa, structure.
structure tuliokuwa nayo sasa, tuliokuwa nayo
Na haya malalamiko sasa hivi sio kwamba hakuwepo malalamiko ya waamuzi, lakini sio ya level hii.
kwamba kuna maeneo kwa hiyo
Yeah.
Hii level hii sasa imepitiliza.
na hili tatizo
Biashara imekuwa kubwa sana ya watu kurasimu.
Kwa hiyo tuna kitu mimi nakubali katika kipindi hiki mpira timu ya taifa inakwenda AFCON sana.
Yeah.
Timu zetu za vijana zinafuzu, timu za wanawake, club zinafika finali.
Klabu zinafika hatua fulani.
Unajua structure ya sasa hivi, ndugu zangu, na nyinyi mtusaidie kuambia watu, watu wengi hawajui. Leo AFCON inashirikisha nchi ngapi?
tumeongeza, tumefika nchi
24.
24.
24
24. Nchi zote za Afrika
kutoka
Yeah.
ziko 54, ambapo wanachama wanaoshiriki wanakuwa kati ya 50 mpaka 52.
14.
Kwa hiyo Almost nusu ya nchi ndio zinazokwenda AFCON, nusu nyingine zabaki.
Nafasi Afrika. Sure.
Miaka ile ya zamani ambayo watu wanalaumiwa viongozi wa zamani kwa kushindwa.